Kufanyaje kuweza kupenda kwanza. Unajua kila kitu kinaanza na branding, right? Mtu akiona tu hata kitu package fulani nzuri. So katika branding wewe upo vipi na umejipangaje kuweza kuhakikisha kuimarisha branding yako, mwisho wa siku watu waweze kupenda zaidi bidhaa zako na vitu kama hivyo?
Branding yangu kwa sasa ipo inatokana na bei ambayo nauzia, kwa hivyo lakini wategemee mambo mazuri.
Naam. Okay. Aha. Kwa ina maana kwamba mwisho wa siku, yani kwa kuwa wewe unawagusa watu wengi hata ambao hawana uwezo wa kuafford labda baga ya shilingi 10,000, ana uwezo wa kuafford baga ya shilingi 5,000. Maana mwisho wa siku yani itakuwa ni ngumu kumtengenezea package ya gharama.
Baga ya shilingi 5,000.
Umeona eh? Nadhani hapo ndugu mpenzi mtazamaji wa TV Inspiring Show hii ya Motivational Diary, basi naamini utakuwa unajifunza kitu hapo kwamba branding siku zote inaendana na wateja husika na pamoja na wewe mwenyewe unaifanyaje biashara yako au resources gani ambazo unazitumia katika kuweza kutengeneza zile bidhaa husika na vitu kama hivyo. So lakini pia unaweza tu ukawa unafanya kitu kinaitwa promotions, na mwisho wa siku ukazidi kupata wateja. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Na wewe unaamini nini katika issue inaitwa kukata tamaa? Kwamba tumesema kwamba watu wengi wanatamani kufanya hivi vitu, wengine wameanza lakini anaona anakata tamaa kwa sababu anakutana na ushindani mkubwa. So katika, je, ulishawahi kufeel like kukata tamaa kwa kile unachokifanya?
Kukata tamaa inatokea, yani kama unakaribia kukwazika kutokana na uitikiaji wa watu, lakini ni kitu ambacho unatakiwa ukiepuke kama mfanyabiashara.
Watu. Okay. Na
Uitikiaji wa watu unatofautiana, kwa uongeze juhudi, kwa sababu sio
ndio. Na kila mara mambo yatakuwa vizuri.
vile vile.
Yeah, sababu yani siku zote tunasema hatari za biashara zipo nyingi sana.
Hatari za biashara zipo nyingi.
Ili kuachieve mafanikio unayoyataka.
Ndio.
Kila kitu tunaamini katika maono, au sio? Mwisho wa siku unategemea uje kuwa kufika level gani ya biashara unayofanya, yani level ya kimafanikio.
Sitegemei kuja siku kukata tamaa, tayari nimeanza.
No.
Ipo siku na mimi baga zangu, sandwich zangu na bites nyingine ninazotengeneza zitakuwa katika ubora kama watu wanavyoenda kwenye hizi KFC, Scott Pizza, what Pizza Hut, yeah, sehemu kubwa kama zile.
Okay. Okay. So, yeah, Pizza Hut, maana watoto watakuwa wanamtafuta Sue Quick Bites na utakuwa unapata baga zako quality. Lakini kitu cha msingi ambacho ni cha mwisho nataka niweze kufahamu kutoka kwako, kuna taasisi ya vijana inaitwa Youth Nation Tanzania ambayo very soon itaanza kufanya mambo makubwa, na tunategemea hiyo taasisi ya vijana Youth Nation Tanzania ije kuwa ni representative mzuri wa vijana Tanzania. Na wewe kama mtu ambaye umeaminiwa na Board of Leaders ya Youth Nation Tanzania kuwa kama chief ambassador, je, unatuahidi nini katika kuweza kuwasaidia vijana kupitia Youth Nation Tanzania katika aspect tofauti tofauti za mahusiano, afya, life skills, fursa,
Uchumi. Napenda sana uchumi.
hapo uchumi upo vizuri.
Napenda sana uchumi.
Basi na vijana ambao tupo katika organization ya Youth Nation Tanzania, jamani, hebu kaeni tayari, kaa mkao wa kula, kaa mkao kujifunza vingi kutoka kwa Dada Shemsuu. Hebu tupe mambo kwamba tunategemea nini kutoka kwako.
Taasisi zipo nyingi sana, lakini ufanyaji kazi na malengo yanaweza kawa kidogo yanatofautiana.
Naam. Ni tofautiana.
Kwa hiyo kupitia Youth Nation Tanzania, vijana kiujumla wategemee kuonyeshwa fursa nyingi na jinsi ya kuzichangamkia, kujifunza zaidi na wao pia wapige hatua.
Naam. Naam. Okay.
Ya, kikubwa zaidi watu wanapenda sana kushirikiana, lakini kwa kipindi hiki cha sasa tunahitaji kwanza kijana kama kijana utoke na kitu chako ambacho utakifanya kwa moyo wako.
Naam. Yeah. Naam. Kwa moyo wako wote,
Kama ukikata tamaa, basi utakuwa unakikatia tamaa kitu chako na utakuwa hupendi maendeleo yako wewe mwenyewe.
kitu chako mwenyewe. Sure kabisa. Kwa hiyo manake mwisho wa siku kuwa na kauli mbiu yetu ya Youth Nation Tanzania nasema ni mtu kuwa na desire, Kuwa na passion na focus na kile kitu ambavyo unafanya. Kwa hiyo tunaamini kupitia vitu vingi ambavyo vitaandaliwa kupitia taasisi hii, basi watu wengi wataweza kujifunza na wataweza kupiga hatua sana na itawabadilisha watu wengi. Watu wanakupataje Shemsuu? Ofisi labda zipo wapi? Watakupataje? Mawasiliano, wakihitaji kufanya delivery?
Napatikana Kigamboni.
No.
Alafu namba zangu za simu natumia namba ya Airtel ambayo ni
Okay.
0682396475. Naomba nirudie 0682 396 475.
Okay. No. Yes.
Instagram natumia Shemsuu_bites.
Okay. Shemsuu_bites. Hiyo utapata kuona bidhaa zake mbalimbali, lakini pia namba yake ya simu ndo hiyo hapo imetajwa, ndugu mpenzi mtazamaji na wapendwa wote wa kipindi hichi cha Motivational Diary. Na nadhani sasa katika kuelekea kumaliza ni kwamba mimi nakupongeza sana kwa hatua hiyo ambayo umefikia, kwa uthubutu huo.
Nashukuru.
Ni mwanafunzi lakini unafanya vitu vikubwa. Na ndio maana sisi kama timu nzima ya Motivational Diary tunategemea kujifunza vingi kutoka kwako, na of course watu tumeweza kuwa inspired na watu tumeweza kujifunza vitu vingi ambavyo hatukuweza kuvijua kwamba kweli thamani ya uthubutu siku zote au nguvu ya uthubutu wa jambo lolote ni wewe mwenyewe kwanza. Yaani wewe ndio unaitengeneza ile thamani, wewe ndio unatengeneza ile nguvu ya kuthubutu kufanya jambo lolote, kutoangalia mapungufu uliyokuwa nayo, kutoangalia nafasi uliyokuwa nayo. Kwa kweli nakupongeza sana.
Asante.
Nakupongeza sana sana sana. Nimesikia umetuletea pia surprise.
Yeah, ni kweli.
Na nadhani sasa ni muda wa hiyo surprise ili basi sisi kama Motivational Diary tuweze kwamba kuonyeshia watu kwamba kweli kuna watu ambao wanatengeneza vitu vizuri, na uzuri ni kwamba nimesikia tumetembelewa, umetuletea pia bidhaa.
Yeah. Leo nimekuja na burger kidogo pate kuitest, waambie na watazamaji ladha yake. Harufu tu hawataweza kuisikia, lakini utawasaidia kuambia inanukiaje.
Nadhani jamani, naomba niwasaidie kutesti. Naomba unaweza ukaleta sasa ili basi tuweze. Shukrani sana jamani. Kwanza ukaangalia tu unaona kwamba sasa kweli vitu hivi ni vya uhakika. Hii vitu vingine sisi waga tunaonaga tu kwenye movie, huwa tunaona tu kwenye nini, lakini leo hii tumetembelewa na kitu kama hichi ofisini kwetu. Sasa naomba unaniruhusu ni test, si ndio?
Test, yeah. Wakati una test, nipende kuwatoa hofu wateja wengine.
Aha. No.
Hii ni burger ambayo iko affordable.
Okay.
Yeah.
Je, kama hii unaiuza shilingi ngapi?
5,000.
Hii kama hii ni shilingi 5,000 tu.
5,000.
Jamani, shilingi 5,000 tu unajipatia baga yako kama hii. Full kabisa.
Yeah, pia kunakuwa na ofa za chips, fries na chips.
Na oh, kwa ina maana kunakuwa na baga na chips kidogo.
Yeah.
Okay, na vipi kuhusu sandwich?
Sandwich pia nauza shilingi 2,000.
Okay, na inakuwa na chips na yenyewe.
Na yenyewe pia ina chips.
Jamani, kwa bei hizo kweli tutashindwa kuweza kukua kama yeye hapa mnavyomuona. Basi naomba nichukue fursa hii kuweza kutesti baga yetu. Ndugu watazamaji, nipo kwa niaba yenu. Now, nadhani sasa haya ndio mambo ya Shemsuu Kitchen akiwa anafanya vitu vizuri kabisa, na hii ni beef.
Hiyo ni beef.
Wow, that's great. Wow. Jamani, haya mambo yote utayapata Suu Kitchen Point. Suu Quick Bites, right?
Yeah.
Suu Quick Bites. Utapata bagi yako kama hii, na ukila hii of course umeshiba mpaka kesho hii. Maana mimi nimeng'ata tu vitu viwili hapa, lakini naona tayari. Kwa kweli shukrani sana. Kwa kweli ni vitu vitamu. Na maana hii kunaweza kuwa kuna chicken pia, si ndio?
Asante. Yeah.
Maanake kama ni sandwich pia inaweza kukaa kuna chicken au beef, si ndio? Kwa hiyo kuna mchanganyiko wa nyama, mkate kama mnavyouona na vitu kama hivyo. Jamani, huyu ndo anaitwa Shemsuu.